Woman Crush Wednesday. WCW on Dozen Selection. Karibu sana kwenye Dozen Selection right now na tupo na MamyBaby, au sio? Leo ni WCW na hii itakuwa ni moja kati ya interview kubwa zaidi kufanyika kwa MamyBaby, au sio? Kama ukiingia kwenye YouTube ukiangalia sehemu mbalimbali, hajawahi kufanya interview kama hii. So I believe yale maswali yetu 28 atajibu exactly perfect, au sio? Karibu sana.
Maswali 28 umeniogopesha. 28.
Unajua kuna maswali mengine unaweza kuulizwa yani maswali marahisi sana ya maswali marahisi sana. Mambo ni aje?
Safi ile tu.
Mtaa unasemaje?
Ah, mtaa uko vizuri, unatutreat poa. Yeah, kabisa.
Kuna wakati natafuta maswali ya kuja kukuuliza, kuna mchizi mmoja anasema, "Oya, muulize mami ametoka Chuga sasa hivi anapodoa flow.
Hamna, kawaida. Kupodoa kwa maana ipi yani, kupodoa kwa maana gani?
No ugali tena sasa hivi chips nini unamwagiza bajaji nini fresh."
Tulipokuwa Arusha pia tulikuwa tunapiga hizo. Yeah.
Umekuwa unafanya programu na wanaume peke yake, au sio? Wewe ni mwanamke peke yake kwenye XXL. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu kufanya kazi kweli na wanaume, especially watu ambao wanajua wanachokifanya, watu ambao wako muda mrefu kwenye industry, imenipa changamoto kubwa, lakini imenipa uzoefu mkubwa na imenijenga pia. Kwa hiyo yeah, najiona najengeka kadri siku zinavyozidi kwenda.
Washikaji ni watu wa jokes sana. Wanaweza kukutoa kwenye mood na ukafeel kwamba ngoja niongee hata na PM anibadilishie program.
Yani jokes ndo sehemu ya maisha yetu sisi. Kwanza kabisa unajua hatujajiweka ile wale wafanyakazi, yani sisi tumejiweka kama family. Kwa hiyo kama ambavyo unajua family kuna kukwazana, kuna good times, moments fulani za kuwa happy na nini. So hayo yote yana happen, lakini hauwezi ukakaa ukafikiria eti nitoe kwenye kipindi kwa sababu Adamu kakuzingua ama Dozen kazingua ama mtu yote kazingua. Hapana, haijawahi kuwa hivyo, kwa sababu tunaishi vizuri, yani brothers, sisters, kwenye utani kuna utani, kwenye kusemana, kujengana kupo. Kwa hiyo yani tunaishi hivyo, tunaishi vizuri sana. Yani kiasi kwamba hata siku ambayo si ni holiday, labda leo ni weekend, hakuna kazi na una miss kwa sababu ni kama sehemu ya kwenda kukutana, yani maskani mnapiga story na nini hivyo. Kwa hiyo yani sisi kiukweli tunalipwa, yani huku tuna enjoy, yani unaingiza mshahara lakini yani lifestyle iko vizuri.
Leo ni interview yako ya kwanza kufanya na Dozen Selection. So swali letu lingine ni unatamani kuwa out of clouds kwenda sehemu nyingine else?
Kwa sasa hivi bado kidogo. Ya, bado ndo kwanza na miaka sijui miwili naenda kwenye mwaka wa 3, kwa hiyo bado mapema sana. Sitamani kwa sababu nilikuwa na wish kuwa hapo, kwa hiyo still nahitaji muda wa kuendelea kujijenga zaidi, kupata exposure zaidi, kwa hiyo bado najiona na muda mrefu.
Moja kati ya watu ambao wamekufuatilia tangu unaanza ni mimi, au sio? Ulikuwa Arusha Radio 5 na Kamafu, ukawa unafanya vizuri sana na nini. Movement ilikuwaje mpaka kuja Dar?
Ya, na si, nilianzia Tabora kwanza. Mimi nimezaliwa Tabora na Tabora kulikuwa kuna radio inaitwa VOT. Ile radio iko mitaa ambayo mimi nilikuwa naenda shule. Na kizuri zaidi ni kwamba nina sister yangu ambaye alikuwa anafanya kazi pale. Kwa hiyo yeye ndo ambaye alianza kunivuta vuta zile, kwa sababu mimi namuongeaji vizuri, napenda burudani na nini. Kwa hiyo ile nikiwa naenda shule, ile nikirudi, ile kumpa hai na nini, unajichomeka chomeka, so unazidi kuvutiwa. Kwa hiyo nikaanzia pale, nikawa naenda, nikawa unajua tena underground sehemu kama zile mnapewa vishosho vile vya usiku vya kupiga piga kelele. Kwa hiyo nikaanzia pale. By the time matokeo yanatoka nimemaliza O level, nikaona sasa hapa badala ya kwenda 5 na 6 naomba niende chuo moja kwa moja. So nikaenda nikachukua diploma yangu, baada ya hapo ndo nikaenda Arusha sasa. Kwa kufika Arusha na sikuanzia Radio 5 moja kwa moja, nilianzia radio inaitwa Mambo Jambo MJ. Nimeanzia pale nikapiga kidogo, baada ya kupiga kidogo hivyo tena unahitaji upige step nyingine. Kwa hiyo nikaenda Radio 5. Kwa hiyo nimeenda Radio 5 nikawa na mwana anaitwa TC ambaye alikuwa yuko huku Dar hivi, yuko pale Azam, before alikuwa yuko East Africa, East Africa Radio hapo na TV. Kwa hiyo nikawa nimekuja likizo. Nilivyokuja likizo ndo akaniambia, mwanangu, si unaweza ukamove na nini, na kama ambavyo unajua ukiwepo sehemu moja unahitaji upige step nyingine. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na wish East Africa pia nilikuwa naipenda. Kwa hiyo nikawa nasema ya East Africa pale pia unyama nini, unyamwezi wa kutosha hivyo. Kwa hiyo akanivuta, akaniunganisha na HP wa pale East Africa. Basi kweli nikawa connected. Mwisho wa siku nikaitwa for interviews na nini, nikaanza East Africa.
Baada ya East Africa tena ndo hivyo wafunguliaji dunia wakaniona, so finally Boss Ruge akanivuta tena.
So hiyo ni interested story. Wakati uko home, yaani hamna microphone, hamna chochote, Mami anapenda kufanya nini?
Nikiwa niko nyumbani, napenda kuangalia TV, movies, napenda kucheza kidogo, hivyo nitalala, nimemaliza.
Kucheza.
Dancing napenda, yani nikiona tu mziki siwezi kujizuia, huwa nitacheza kidogo, yani siwezi kutulia, kwa nitacheza kidogo, nitaangalia kama hivyo movie hivyo, basi nitalala.
Ngoma ipi ikipigwa, yani hata kama ukiwa nani utainuka?
Ni benga yoyote, ngoma yoyote, mimi kama ni kali na vibe za kutosha, nitanyanyuka tu nitacheza.
Na ukiwa una drive, ngoma ipi upandi kusikiliza kabisa?
Inategemea tu na moods, inategemea na moods na playlist ambayo inakuwepo kwa wakati huo, lakini sina ile kuchagua kwamba nataka niwe na play ngoma ya style hii, no.
Kwa kuna time inafika mood ya singeli inakuja kabisa to the top.
Si, yeah, mimi naamini unajua hakuna mziki mbaya. Kila mziki una, kwa mfano kama ilikuwa ni jana, sijui ni juzi, sijui ni wapi, nilikuwa nasikia zinachalazwa zile nini mabolingo yale. Nikanasema ai, sasa hizi ngoma bwana sikuta uko na mood yako fulani hivi. Kwa hiyo hata taarabu, yani inategemea, yani kila mziki ni mzuri. So inategemea uko na mood ya nini, na zote unaweza ukaenjoy nazo ukabang.
Mami Baby akiwa out of mood, kuna kitu kimemkwaza, huwa anamwambia nani?
Mi mara nyingi napenda sana kushauriana tu na serikali ya kichwa changu. Kiukweli sipendi sana kushare vitu vyangu, iwe ni vizuri vitaonekana, of course mtu ataona yuko happy, vitaonekana, yani vita pop up. Lakini sad stories, sijui moments nini, ama nimekwazika, mara chache sana kushare na mtu. Nitachill tu, nitatulia. Yeah, nita refresh kidogo, nitakuwa sawa, basi mambo mengine yataendelea.
Mami alishawahi kupiga gambe mpaka akajisahau?
Hapana, sijawahi.
Hata ukipiga gambe la kuwa la wastani.
Nasikumbuka kama nishai kupiga. Mi so situmii kiukweli, si vinywaji vyangu ya.
Mami Baby ni Muislamu, si ndio? Msikitini vipi?
Kwanza ninapokaa sio mbali na msikitini. Ya, ninapokaa sio mbali na msikitini. Kwa hiyo msikitini kama kawaida, mi sio yule wa kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa au mwezi wa Ramadhani unakuja Ramadhani mpaka Ramadhani, hapana. Na swali kila ninapopata muda wa kuswali na swali, lakini sisi katika dini yetu pia si lazima kwenda msikitini. Sisi ili upate wanasema thawabu ziongezeke zaidi, basi uswalie nyumbani. Ya, kwa
Okay, kwenye issue za media kunakuwa kuna mambo mengi sana. Mami Baby alishawahi ku experience beef yake na mtu mwingine?
yani mimi kuwa na beef na mtu mwingine, hapana, sijawahi.
She's humble.
For real. Yeah.
Okay, Dadahood ni movement ambayo imefanya Mami Baby kuingia to the peak na watu wanazungumza na vitu vingine kibao. Idea ilikuwaje?
Idea ya Dadahood ilikuja kwanza. Dadahood, naomba nimpe credit mtu ambaye mwenye hili jina la Dadahood, anaitwa Gentries Arusha Boy ama Mneno unaweza kumuita. Alikuwa na kawaida hiyo ya mtu yoyote mdada ambaye anamheshimu, ambaye anaona anamuita Dadahood. Kwa hiyo mimi nikavutiwa na hilo jina la Dadahood nikalichukua. Kwa hiyo big shout out kwako Gentries kwa hilo jina. Mwenyewe hana matatizo, hajawahi kuongea hata popote kusema mami alichukua jina langu la Dadahood na nini hivyo. Kwa hiyo big shout out kwake. Na Dadahood, idea ilikuja baada ya kuona kwamba industry ya hip hop kwa upande wa wanawake kama imelala. Umeona, lakini pia hakuna ule upendo pia wa wadada zaidi, huwezi kuwaona kwenye ngoma moja. Wakati huo mimi nafanya ile segment ya Entertainment Extra EX. Mara nyingi napiga stories za kina Nicki, kina Card, so unaiona industry ilivyochangamka na nini. So lakini pia unaona vile ambavyo kule wenzetu kazi zikitoka sina wadada wa kutosha, ma remix manini. Unaona huku kwetu wapi tunakwama. Kwa hiyo nikasema okay, nitumie platform yangu ambayo naweza nikawakusanya wadada alafu tukatengeneza kitu, industry ikachangamka, lakini pia kuwanyenyua, huenda labda kuna sehemu wanakwama. Basi ile idea nikaifikisha kwa nani anaitwa, kwa the industry na Real pamoja na Aika, wakasema basi fresh mami, sisi tutakusaidia beat.
Ikatengenezwa pale Hola Hola, nikawacheki wadada wote kina Tami, Rosaree, Cindy Rules, Chemical, Pinky, Stosh. Nikasema hao wadada fulani, najua wadada wako wengi sana, lakini nikasema kwa kwanza nao hawa sio mbaya. Nikawacheki na wenyewe wakafurahia, wakapenda, na kweli tukatengeneza ngoma na ukaona kabisa kuna love kumbe kati yao, love ipo. Bonge ya ngoma ikatoka, ukaona kabisa sasa hivi angalau kila mtu anamwazia mwenzake, kwa hiyo game ikawa kama imepanda juu hivi kidogo. Ndo hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo from there kweli katoka bonge moja ya ngoma, shout outs kwa the industry, Hola Hola ilishtua watu, kila mtu akapenda. Bonge moja ya kitu. Lakini tukakoma kwenye video. Ndo nilikuja kuelewa kwa nini project ambayo inawakutanisha watu wengi sana waga ni vigumu sana kufanya video. Nikakumbuka DJ Khaled vile ambavyo unajua yeye ndo waga anachukuaga vichwa kibao na unakuta video zina fail sometimes ama zina delay kutoka na nini, kumbe ni kwa sababu hawa watu kuwachukua mpaka uwakamate wote. Ndio maana DJ Khaled huwezi kumuona Jay, mara chache sana kumuona Jay-Z kwenye video, ingawa amefanya naye ngoma ama yani mpaka kuwapata wote. Unaweza kuona clip moja imeshutiwa huku zinachanga. Hasa kilichotokea kwenye video, huyu ana ratiba hii, huyu siku ambayo mnashoot na yeye anashoot, huyu mwingine akasafiri mwisho, tukajikuta ile video hatujaifanya.
Okay, kuna swali nasema muulize Mami kwa nini anapendelea sana wasanii wa Arusha. Mjibu shabiki.
Kivipi kuwapendelea hao?
Ni wao nimsaidie. Wanafikiri kwamba mna support sana wasanii wa Arusha, yani team XXL. Si ndio? So ni shabiki yako, please hebu mjibu.
Hizo story zipo kila siku. Umekuwa kama wimbo, na hiyo ni kwa sababu tu ya mentality ya watu, kwa sababu asilimia watangazaji wengi wa XXL wanatokea Arusha. Mimi kwanza sitokei Arusha, mimi nimekaa Arusha, mimi si mzaliwa wa Arusha, mimi nimezaliwa Tabora, ila harakati zangu na nini zimenifanya nimekaa sana Arusha. Kwa hiyo naonekanaga kama ni mtu wa Arusha na ni my second home, napapenda sana Arusha, ni nyumbani kwetu kwa sababu nina shangazi yangu na ndugu zangu hapo kule. Kwa hiyo basi ile mentality ya watu kwamba wale kwa sababu ni Arusha basi akisupport sijui watu wa Arusha ni nini, na at the end of the day wale watu wanatoa mziki mzuri. Sasa wanatoa mziki mbaya? Wana mziki mbaya wale? Wana mziki mzuri. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana mziki mzuri pale anasapotiwa. Sasa kama wao wanakuwa wanatoa labda kazi mara kwa mara, of course wataonekana wao, lakini asilimia nyingi ya watu wanasapotiwa ni watu wa kila pahali. Kwa hiyo ni watu tu wabadilishe mentality.
Lingine konki, top 20 ya Mamy Baby inabagua wasanii.
Kivipi?
Ndio mjibu sasa. Yeye ameandika tu pale, muulize Mamy Baby top 20 yake inabagua baadhi ya wasanii.
Nifafanulie inabagua hao kivipi? Yani
Kwani unaitengenezaje ile?
mimi ile top 20 na sitengenezi mimi kama mimi, kuna music department, wao ndo ambao wana deal na playlist zote ambazo zinasikika pale Clouds FM, wao ndo ambao wana deal na kupokea ngoma zote ambazo zinafika pale, na wao ndo ambao wanahusika na upangaji wa chati. Mimi ninachofanya ni kupeleka tu request, labda na request zenyewe zinatoka kwa watu. Jamani, kuna ngoma hii, kuna ngoma hii, kuna ngoma hii. Lakini moja pia kati ya vigezo ambavyo music department wanavitumia ni rotations ya ngoma. Kama ngoma imeingia, inapata rotation, inafanya vizuri, obviously lazima itakuja kwenye chart. Yes. Sasa sijajua hapo how nimebagua.
So hiyo ni swali la shabiki, au sio? Kuna wakati una feel kwamba unatamani ufanye program nyingine mbali na XXL.
Ukiachana XXL na Top 20. Yeah, natamani pia kufanya show nyingine, show ambayo itakuwa imebase zaidi kwa wadada. Yeah, hiyo naitamani sana.
Kwa nini kwa wadada?
Wewe mwenyewe utaona mzunguko wa playlist ya ngoma, wadada wenyewe kwenye industry. Unajua wasanii kiukweli wapo wengi, lakini yuko wapi ni best of the best, yupi ambaye ngoma yake ni kali zaidi ndo ambaye atapop up. Lakini sasa unapokuwa na muda mkubwa zaidi, at least hata wale wengine pia ambao wanajaribu kujikongoja nao watapata nafasi. Yeah.
Mamy Baby yuko home, kachill, yuko na marafiki zake, labda ndugu jamaa na marafiki. Akiingia jikoni, kitu gani anakitoa chap chap?
Tambi. Tambi ndo za haraka haraka. Chukua hapo, maliza spaghetti.
Ukipata labda wageni kutoka Usukumani huko nini, inakuwaje?
Ugali.
Ugali tu. Maana kuna wageni wengine kiukweli ukiwapikia vyakula vyepesi vyepesi wanaona kama unawachezea ya. Kwa hiyo wape vile vyakula vyenyewe kabisa, kwa ugali, maharage, wali, chakula ambacho, lakini mimi mara nyingi napenda kama ni mgeni anatokea labda Usukumani ama anatokea Unyamwezini, Tabora, uko wapi, akija huku mpe chakula ambacho labda hakipati kule kwao akiwa huko. Same mimi pia, kwa mfano natoka huko Dar, kuna vyakula ambavyo vipo sana common. Napenda na mimi nikienda nyumbani nikakutana sasa na vyakula vile ambavyo na siku sijavipata. Kwa hiyo hivyo.
Mami Baby hawezi kuhang na nani? Yaani mtu wa design gani huwezi kumkuta na hang na Mami?
Siwezi, mimi naweza nikahang na mtu yoyote. Mimi ni mtu ambaye naweza nikacop na mtu dakika 0, yani nikaenda naye vibe sawa. Yani frequencies zikasoma sawa. Kwa hiyo naweza nikahang tu na mtu yoyote.
Kwa tuseme umepata nafasi ya kuhang na Soudy Brown nini umbea ule una hang naye pia.
Vibaya mno, umbea tena jamani. Kuna mtu apendi umbea. Vizuri sana. Viubuyu ubuyu vya hapa na pale vyenyewe. So na hang na Sudi vizuri. Vizuri sana, big time.
Kuna wasichana wengi wanapenda kutumia neno kuchamba. Ushai kumchamba mtu?
Sijawahi. Maana kumchamba inabidi uwe na maneno hasa, yani umpe hasa. So mimi nina maneno tu madogo madogo tu ya kawaida. Yeah.
Na kuna mtu anaweza kuchezea block kwenye Instagram account yako. Akifanya nini?
Zamani nilikuwa sipigi block. Zamani nilikuwa naona huyu amekuja na negativity yake, labda unaiangalia pale unasema okay, yuko hivi, hebu mwacha aendelee kuwepo hapa, ataelewa mwenyewe. Lakini sasa hivi nimeona kumbe wewe una hii negativity, naomba nikutoe kabisa ili usione, endelea na maisha yako. So napiga siku hizi block za kutosha.
Ukikutana na mkurugenzi wako Joseph Kusaga kwenye corridors na nini, huwa unamwambia nini?
Nikikutana naye ama kama nishakutana naye au
Yaani ukikutana naye leo utamwambia nini? Jambo gani ambalo da sema basi tu boss nakuwa na miss nini na nini, lakini nikikutana naye nitamwambia hivi.
nitamwambia nini jamani? Nitamwambia nini? Kwa sababu big boss mwenyewe opportunity tu. Yeah, opportunity tu. Uzuri boss wetu ni mtu wa kupenda ideas za pesa. Kwa hiyo unamdondoshea tu hapo idea moja kali ambayo mwisho wa siku italeta pesa. Tena yani anataka kuona kwamba una kitu chako, una kirun, especially kwenye branding, labda una kitu hiki, una kitu hiki, una ambacho kitakupeleka pahali. Kwa hiyo unamdropishia tu idea moja, bwana boss, mimi na mchongo wangu 1 2 3. Unaweza ukanipush hapo ukanipa support kidogo hivyo.
Na ukikutana na Harmorapa leo, labda umetoka interview ukakutana naye, utamwambia nini?
Nitamwambia nini? Na maana na vile hata hasikiki sasa hivi. Nitamwambia tu umekwama wapi? Wapi umekwama yani? Ya, kipindi kile huko kwenye ile peak labda angefanya kazi zenyewe, angetoa kazi za kutosha kwa watu ambao labda walikuwa hawamuelewi nini anafanya katika music, huenda tungekuwa tumemuelewa mpaka dakika hii, lakini sisi hatuoni kazi, kiki zake pia hatuzioni. So ningemuuliza wapi umekwama hivyo.
La mwisho kwa watu hao, Adamu Mchomvu mko naye private hivi, ungemwambia nini?
Tuko private. Adam. Nikamwambia tuache kuzingua. Basi Adam bana unazingua sometimes, hebu chill na nini hivyo.
Kuna swali limeulizwa hivi, ashatokea mwanaume akakuface kwamba bana wewe mimi nataka nikuoe?
Jamani. Jamani, haya maswali mengine. Anataka kuoa.
Kakuface kabisa bana, direct, mami bana, mimi nimeelewa hizi issue. Hebu tufanye.
Naona tu message zipo nini nini, lakini naona kama ni jokes tu. Mtu ambaye yuko serious hawezi akanifuata akaniambia mami bwana hii tit for tat, hamna. Lazima kuwe kuna sababu, tuwe tunafahamiana na nini hivyo. Otherwise ukiniambia tu hivyo mami nini, nitajua ni jokes masiara.
Na wewe kuna time unachukua unakaa kwenye Instagram unamwona mchizi ni handsome, unafungua page yake, unaangalia picha zake na nini, una like na nini, hivyo vitu vinatokea. Kwa mami ni aje?
Vinatokea na sisi binadamu jamani, tuna macho ya kuangalia, ya kuona vitu vizuri. Na si macho pia anapenda kuona vitu vizuri. Ya hivyo. Kwa hiyo ukiona ndo wanaitaga crushes nini. Yeah. Kwa hiyo ukiona unasema okay, unaangalia angalia then unaendelea na mambo yako.
Au huyo mchizi anatakiwa aweje? Awe na kitambi, awe six packs, awe nini, whatever.
Kawaida tu, kawaida tu.
Mara mwisho ukifanya hivyo ilikuwa lini?
Kuchungulia chungulia. Ai jamani, sikumbuki. Sikumbuki, inategemea tu kwenye pita pita pale.
Juzi umemposti Sebastian Maganga kwenye birthday yake, si ndio? Ukamtakia birthday na yeye akaja kwenye comment akisema asante mama wa mtoto. Vipi, una kid?
Ah, no, mi mama mtoto anapenda sana kutafsiri jina langu. Mi ni mamybaby. Kwa mami, mama, baby, mtoto. Kwa anapendaga kuniita hivyo kwa Kiswahili. Yeah, akiniona hata kwenye corridor ofisini, mama mtoto hivyo, mama mtoto kwa sababu ya mamybaby.
Lakini unatamani one day uwe mama.
Of course, yeah, mwanamke, so I wish.
Watoto kaa wangapi hivi?
No, watatu. Watatu au wawili.
Na sasa hivi wako wangapi?
Sasa hivi nina watoto wa ndugu zangu. Yeah.
Okay, fine. Ushai kuvaa nguo mpaka ofisini afu ukashtukia mtu akakusanua imekaa vibaya?
Inatokea. Inatokea nguo. Yeah, inatokea kiukweli. Yaani nguo umevaa huko mwenyewe unakuwa sijui hujajitazama vizuri, ya hivyo ukifika ofisini, mami umezingua na nini hivyo.
Ilishai kutokea kwenye kipindi chenu mmenuniana mpaka nani wa kufungua kipindi, yani mnategeana, yani kwamba da anza anza hivyo yani.
Haijatokea bado. Ya, ila kuna ile kusemana tu, mami umefanya hii, umekosea, mami umefanya, kwa hiyo mudi inakata kwa muda. Lakini uzuri Dozen ni mtu ambaye anajua kabisa huyu nimemwambia hivi atakuwa down kidogo, kwa anatafuta njia ya kukufanya unini. Kwa dakika 0 tu mpaka tunarudi hewani, yani vibe kama lote.
Wewe unatangaza na wewe unasikiliza watu wengine pia wakiwa wanatangaza na nini. Nitajie watu washikaji watatu tu ambao unahisi kwamba da hawa washikaji nao kwenye career wako best. Una uwezo wa kumix pia.
Ambao wana watangazaji kwenye nini?
Whatever, umemwona popote pale, ni radio, ni TV, ni online television, ni popote pale unahisi kwamba nikimpa hii shout out yangu anaweza kujitahidi zaidi na akaendelea. Unajua kuna comment kutoka kwako inaweza kumpa mtu nguvu akaendelea.
Ni kweli, na wako wengi sana. Naomba ni wapendelee tu watangazaji wa kike ambao wako vizuri, na especially katika huu upande wa entertainment kuna Frida. Frida yuko vizuri, kuna Ami Girl yuko Times pia na yeye yuko vizuri. Alafu nani tena mwingine wa kike ambaye namuona anafanya vizuri? Wa kike mwingine kwenye mambo ya buru. Sijui nani, Mungu wangu, nani? Online. Okay, basi naomba waishie tu hapo. Kama nitakumbuka huko nitawa mention hata kwenye my Instagram.
Kwenye YouTube kuna vitu vingi sana vya kuangalia. Jambo gani hatuwezi kukuona ukiwa unaliangalia wala unalishabikia?
Kwenye YouTube vitu vya kutazama ambavyo siwezi kuvishabikia. Sijui kitu chochote tu ambacho kitanitoa muda yangu labda ya.
Okay, poa. So turudi kwenye mpira. Simba Yanga.
Mimi sio shabiki wa mpira kabisa kabisa, sifuatilii kabisa mpira.
Kabisa mami.
Si hata ukiniambia nikutajie wachezaji, nitataja labda wale wanaojulikana julikana sana, majina yao yanasikika sikika sana, lakini sio mtu wa mpira.
Kwa tuseme pale kwenye mwisho mwisho anapomalizia tupa tupa wewe una chill.
Na chill na ninachangia kwa sababu si ni vitu ambavyo vinazungumzika, kwa hiyo nasikia ya, lakini sio ile kabisa. Unajua ukija kuzungumzia ushabiki kuna watu mashabiki, kwa hiyo siwezi kujiweka huko kwenye ushabiki, sijaufikia bado.
Kuna Mtanzania ambaye ni msichana na kuangalia sasa hivi, au sio? Anatamani at least umwambie kitu kimoja ambacho ulishawahi kukijutia kukifanya na hauwezi kukifanya tena.
Kitu kimoja ambacho nishai kukifanya.
Ya, ulikifanya na ukakijutia sana na ukasema never, siwezi kuja kufanya tena hichi kitu.
Kitu gani ambacho nishai kujitia mimi jamani, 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 sijui kufanyaje.
Kuingia labda kwenye mahusiano ambayo sio rasmi na nini akakupain, kukata tamaa.
Imenitoka kabisa, labda kwenye kukata tamaa. Ya hauruhusiwi kabisa kabisa kwenye maisha yako kukata tamaa.
Wewe kuna time ushafika uka give up.
Ya huko sehemu ambako tumetoka kwenye redio zetu za mikoani, unakata tamaa kwa sababu mwisho wa siku unajikuta tu unafanya, unabidi uende kazini, hakuna hela sometimes, haulipwi, una nauli za kila siku ambazo unatakiwa kuzitoa. Kuna kipindi mimi nilishasemaga acha niende tu nikasome, na nyumbani of course unafanyaje tu, bora urudi ukasome, na kweli nikaanzaga kusoma, lakini baadaye tena nasoma huku naenda huko kazi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, lakini mwisho wa siku tena nikavutika tu huku huku kwa nikaacha. Kwa hiyo kama una ndoto yako, una kitu ambacho unakipenda, keep chasing, yani ifukuzie tu hivyo hivyo. Yeah.
Unamwambiaje mchizi ambaye anabeti sasa hivi na anakucheki?
Anabeti. Kubeti kwa abeti tu. Abeti tu, maisha haya unajua, so huwezi jua, inawezekana ndo sehemu yako huko yenye kutoboa. Kwa hiyo fanya chochote kile ili mradi usivunje sheria za nchi. Fanya chochote kile ambacho unahisi ni halali, ni sahihi, mwisho wa siku kinakuingizia pesa, mwisho wa siku kinakupa furaha, fanya.
Kwenye Women's Day iliyopita pale Bucket ulihost ile issue, au sio? Na tulikuwepo na ulihost vizuri sana. Of course na sehemu zote ambazo mami yupo, au sio? Ulihost vizuri sana na lastly kuna kitu kikatokea pale, si ndio? Eh? Watu wakawa na washikaji ambao walikuwa karibu wakasema Mami Baby ni zaidi ya mtangazaji. Unaipokeaje hii comment?
Na wako sawa, wako right. Ni zaidi ya mtangazaji, labda waliona kitu gani pia. Ningependa kujua ni nini waliona.
Performance, stage performance.
Yeah, yes. Mwisho wa siku unajua tunafanya vitu ambavyo tunavipenda. Kwa hiyo unavyofanya kitu ambacho unakipenda, sometimes unafanya kitu extra. Mimi mpaka nakuja pale na host na naangalia wenzangu pia wanafanya nini, nitatafuta shows ambazo labda mtu ana host, either ni mdada, either ni mkaka, so nitajifunza kitu. Nikija pale na mimi najitahidi na kuwa perfect. Na huwezi amini, siku ile hata sikujiachia hata kwa vyovyote vile, kwa sababu utakumbuka tulikuwa tuna msiba. Ilikuwa ndo marehemu Kibonde amefariki. Ilikuwa ni kama siku moja tu before, kesho yake nafikiri ndo ilikuwa mazishi na nini. Kwa hiyo pale kwenye nilikuwa nafanya, yani naona kama watu wanasema huyu sana msiba huyu, lakini kwa sababu ni kitu ambacho tayari kilikuwa kimeshapangwa, huwezi ukakivunja, lakini pia ilikuwa ni kitu kizuri, it's a unity ya kuwakutanisha wanawake. Kwa hiyo yeah.
Ushakutana na comment mami anaboa, na huyo mtu una accept vipi hiyo comment?
Yeah, hizo comment zipo. Nikikutana na comment kama hiyo sichukulii personal, na najua unajua kila mtu na vile ambavyo ana feel, vile ambavyo yeye anaona, kila mtu anavutiwa na kitu chake ambavyo kinamvutia. Kwa hiyo nakubaliana naye, okay, huenda namboa kweli. So
Basi poa, ngoja nichonganishe kitu. Niambie kitu kimoja ambacho Dozen huwa anaboa.
Aboi bwana Dozen anaboa kweli. Anaboa kwenye nini? Dozen ni mtu wa kupanic. Short temper. Chill basi kidogo, relax na nini hivyo. Dozen kwa ni mtu ambaye ana panic kwa haraka, ana ile temper ya muda mfupi sana hivyo. Hicho tu.
Wewe jamaa, mzee baba arekebishe hiyo jambo, uongo eh?
Dozen kwa kweli. Hilo tu, hilo. Dozen, chill basi kidogo, hebu tulia basi kwanza. Hata ikitokea kuna mtu amemusema, uzuri ni kwamba Dozen hata ikasirishwa anatafuta mtu wa kumwambia kidogo ili apate relief. Kwa hiyo ukiona tu mami sijui nini, nani kakukera se, nani kakuuzi. So akiongea vile anapata relief kidogo. Na ni uzuri, ni mtu ambaye anakasirika kwa muda mfupi sana. Yeah, hivyo tu akishatoa hivi nini, as I told you, kama anahisi amekwambia kitu kitakufanya uwe down, atajaribu kutafuta njia kukufanya ukae vizuri. Kwa hiyo baada hapo maisha yanaendelea.
Poa, ukiwa unaendesha gari njiani, si ndio? Pako plane, hamna gari nyingine yoyote. Speed ngapi pale?
180.
Mami Baby huyu huyu XXL.
Huyu huyu XXL.
180.
Confidence tu, confidence ndo kila kitu. Ukiwa unajiamini hivi vitu vingine vidogo, mwanaume akiwa anafanya hata mwingine unafanya.
Mwanaume akiwa anafanya.
Na wewe pia na sisi pia tunaweza kufanya hivi vitu jamani.
Sawa, tumalize hii issue au sio? Kuna kipindi nafika unatamani maisha fulani hivi. Nayo maisha ni ya design gani unatamani?
Kuna kipindi nafika kuna maisha nayatamani. Maisha gani? Maisha gani ambayo nayatamani mimi jamani? Sijui labda unipe nini option. Maisha kama yapi?
Maisha ya siasa.
Mahela.
Ushawahi kuishi kuwa mbunge?
Ehe, kingine?
Maisha ya kuwa mtu fulani hivi wa juu sana, labda mtu mwenye project zake Tanzania. Una project yote ambayo unaifikiria?
Na Kesho Fresh. Kesho Fresh nilikuwa naifanya mwaka jana, nikaja nika stop kidogo lakini nitarudi. Hii ilikuwa ni naenda mashuleni, shule za sekondari ambapo tunaamini unajua kwenye vipaji mwisho wa siku elimu ina nafasi yake kubwa tu big time, lakini naamini kila mtu ana kipawa chake ambacho amepewa, na tunajua kabisa sometimes ukija huku uraiani kuna uhaba wa ajira, umeshanielewa. Kwa hiyo kama una kipaji unaweza ukaangalia na upande huo, you never know. Kwa hiyo tunaenda mashuleni tunajaribu sasa kuwakumbusha wadogo zetu, jamani, soma, lakini anza kujitambua, kujijua we ni nani, una kitu gani. Huwezi jua upande upi ambao unaweza, na huwezi amini tukipita kwa mashuleni watoto wana vipaji balaa, na kuna watu tayari wanatengeneza pesa bado wako shule. Ndio maana unaonaga kuna story mtu anasema mimi nimejisomesha, nimefanyaje, kwa sababu tu amejitambua mapema. Kwa hiyo vitu kama hivi tunakuwa tunapita, tunawaambia wadogo zetu, tunawakumbusha ili kuifanya kesho yao iwe fresh. Ndio maana ya Kesho Fresh. Kwa hiyo project kama hizo, yeah.
Mwanasiasa yupi ambaye lazima muangalie sana kwenye Instagram au ufuatilie hotuba zake?
Kwa kweli huko sipo sana. Ya, sipo sana kwa hiyo kiasi kwamba sina mtu ambaye lazima niende nikamtazame, hapana. Labda nikutana naye huko kwenye pita pita zangu sawa.
Kwa hiyo wale rushwa wafanye nini watajuana wenyewe.
Bwana, yani mimi kwenye siasa no comment.
Kura unapiga?
Napiga.
Mfano mwaka jana sosha pita, ulimpigia nani kura rais?
Aliyopo madarakani.
Magufuli. Unamfuatilia sana.
Namfuatilia ya, namuona. Namfuatilia rais wangu. Kabisa.
Ukikutana na Pierre Liquid sasa hivi hapa, unamwambiaje?
Pierre. Aitumie I mean platform ambayo yuko nayo sasa hivi vizuri. Alitumie hilo jina lake vizuri, a make sure kweli ukubwa wa jina lake linamuingizia kile ambacho kinastahili, kwa sababu haya mambo ni ya season 2. Tumewaona watu wengi wamepita, walikuja hivyo hivyo like boom, kila pahali, lakini sasa hivi wako wapi? Kwa hivyo tu, hilo ndo la msingi. Asikubali kutumika tumika, atumike kwa manufaa.
Mami ana wanasema mami ana body kali sana, au sio? Na anaweza kuwa video vixen. Hii una accept?
Hapana.
Hata iwekwe shilingi ngapi?
Siwezi. Yeah, na siwezi, sio kwamba ni kitu kibaya, ila sijioni huko. Yeah.
XXL wametoa nyimbo, si ndio? Na yenyewe unawapiga chini.
Si XXL jamani, si family, sidhani kama pia itakuwa imekaa katika mtindo huo ambao wewe unausemea. Kwa hiyo itakuwa ni kitu tu fulani tu hivi.
Wasiwasi wako ni nini kuhusiana na video vixens Tanzania?
Wasiwasi wa nini kwa upande wangu au upande wa industry?
Upande wako wewe, mpaka umesema XXL itakuwa haiko kiivo, kuna jambo unahisi kwamba wanafeli?
Sidhani kama wanafeli. Sidhani kama wanafeli, but naona tu ni sijui nisemaje. Mimi binafsi tu sijioni huko. Na sometimes tu tukubali kila mtu ni the best katika upande wake. So nahisi kuna ambao ni wanaweza kufanya hivyo, tuwaachie wao wafanye. Sio kwa sababu tu uko na platform fulani unaweza basi ukae kila pahali upo, hapana. Yeah.
Shukran for your time.
Thank you.
Woman Crush Wednesday, WCW on Dozen Selection.